Hizo ishara haziwezi kushindana na sisi, haziwezi, hakuna kabisa. Flimasoni hapa hawezi kufanya chochote. Haya, fire kwa jina la Yesu. Ehe. Hili ni eneo jingine hili. Hizo ishara za Flimasoni hapa zilishashindwa siku nyingi, wala hakuna backup yoyote itakayokuja kukusaidia, kwa sababu umeshaingia kwenye mikono ya Yawe. Hakuna nguvu yoyote inayoweza ikashinda hapa ya shetani. Wengine ndio mtakuwa mnashuhudia hivi, mnaona kinachoendelea hapa. Haya, kwa jina la Yesu Kristo, moto juu yako, moto leo, moto hapo. Haya ndiyo mambo sasa haya yanayosababisha tuendelee kupiga kelele, tusiache. Hizo ishara za kifilimasoni hapa haziwezi, hata shetani mwenyewe hawezi, watumishi wake ndo basi. Watumishi wa shetani ndo basi, hawawezi kabisa. Unapoyaona haya sasa unajifunza wanaume wangapi walio huru, lakini wajanja ni wanaokimbilia kwa Yesu. Tayari matukio yanaanza kutokea hapa kama unavyoshuhudia. Hata wewe unayefuatilia ibada zetu katika mtandao, unayefuatilia ibada zetu katika Facebook, unayefuatilia ibada zetu katika YouTube, katika channel ya Charles Daudi Ministry. Haya ndiyo matukio unayoyaona sasa. Na wewe pengine mahali uliko una mateso, umeshikiliwa, umefungwa, umekandamizwa. Usalama ni kukimbilia kwa Yesu. Mahali hapa yupo Yesu. Haya, kwa jina la Yesu Kristo uliyemshikilia mwanaume huyu, tunakuchoma moto leo. Wewe fire kwa jina la Yesu Kristo. Hauwezi, hizo nguvu haziwezi hapa. Yaani hata kama ungeialika kuzimu yote hapa haiwezi. Hizo ishara za kifirimaso ni hapa, hakuna. Hili ni eneo nyeti sana, hili eneo ni la ajabu sana. Unawaita wenzio eti hawawezi kuja, hawawezi kukusaidia na kuwashia moto, moto, moto ulipolala. Haya, kwa jina la Yesu Kristo, moto leo kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto, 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 moto. Leo tunaona matukio mapya leo. Leo ni fashion nyingine.